Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala adh-dhulumati wan-nura. Alhamdulillah alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairi sababa wa baban wa miftahan wa wa'ada al-muttaquna bis-sa'adati wan-na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la المنفرد بالوحدانية الهادي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله خير من قام وصام ورب في مشاعر الحرام وتزوج النساء كثيرات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، فيا أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Waislamu watukufu, leo ni Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, sawa na tarehe 2 Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Waislamu tukufu, leo tutaongea maudhui yetu ya Ijumaa ya leo, anwani yake at-taqwa fil Qur'an, ucha Mungu kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'an. Taqwa ni marhala ya juu. Kuna marhalatul Islam wal iman wat taqwa. Awamu ya kwanza mwanadamu ni kuzaliwa, akazaliwa Muislamu, kama tueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludun yuladu ala fitra, kila kizaliwacho kinazaliwa katika umbile la Kiislamu. Fa abawahu, baba zake wawili, wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasirani, wazazi wake wawili ndio humfanya kuwa katika dini ya Kinasara au ya Kiyahudi. Lakini asili ya mwanadamu anazaliwa katika ile fitra, anazaliwa akiwa Muislamu halisia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Rumi 30 asema, faaqimu wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, elekeza Muhammad dhati yako katika dini ya sawa sawa. Fitrat Allah, dini hiyo ni fitra, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa, umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika umakhluku wa Mwenyezi Mungu, kwamba mtu akizaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu. La tabdila li khalqillah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawaelewi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomuumba kiumbe wake mwanadamu huzaliwa katika umbile la asili, kwa maana dini ya asili. Akitoka katika dini ya asili ni lazima sasa apokee imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hujurat 13 yatuambia, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum. Walisema mabedui tumeamini. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, waambie bado nyinyi hamjaamini, lakini nyinyi semeni nyinyi ni Waislamu. Imani haijakita katika mioyo yenu. Aya hii yatudhihirishia kwamba kuna mtu kule kuwa katika ile marhala ya kwanza akawa Muislamu, bado hajasafiri kuelekea katika imani halisia. Sura ya waumini wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitaja katika Anfal 2 mpaka 4 pale.
Aliposema innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, mioyo yao huingia hofu, hutetemeka mioyo yao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu, zadatuhum imanan, aya zile huwa zinaongezea iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea. Alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, hao ndio wale ambao wanaosimamisha sala na katika baadhi ya kile chochoruzuku wanatoa panapohitajika kutoa. Allah wathibitisha asema ulaika mu'minuna haqa, hao ndio waumini wa kweli. Kwa kuwa hao ndio waumini wa kweli, Allah anasema lahum darajatun inda rabbihim, hawa ndio wanastahiki kupata vyeo mbele za Mola wao, wa maghfiratun, na kupata msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa njema kabisa. Hii ni marhala ya pili, na marhala hii ndio Waislamu wenye imani ndio wanaopata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat At-Tauba 71 anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'a ba'd, waumini wanaume kwa waumini wanawake wao kwa wao ndio marafiki. Kwa sababu gani? Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha yaliyo mema na wanakataza yaliyokuwa mabaya. Wayuqimuna sala wayutuna zaka, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasula, wanamtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema ulaika sayarhamuhullah, hao ndio watakaopata rehema ya Mwenyezi Mungu. Muislamu watukufu, ahbaba Rasulillah, unatakiwa kusafiri kutoka katika Uislamu wako ulionao upande kuwa mtu mwenye imani. Kitoka katika mtu kuwa mtu mwenye imani, kisha utafikia ngazi ya uchaji sasa. Na hii ndiyo wasiyatullah lilawwalina wal akhirin, ndiyo usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia jamii za mwanzo kabisa za kina Habili na Kabil mpaka umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faya ayuha nasu, enyi watu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu, amarakum bitaqwa, amekuamrisheni mshikamane na uchamungu, wa wa'adakum, na akakuahidini alaiha, kupitia uchamungu huo, bithawabi wal ajrin adhim, kukulipeni malipo na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Wa hiya wasiyatu llahi tabaraka wa taala, na ndiyo usia Mwenyezi Mungu aliotakasika na utukufu, lil awwalina wal akhirin, kwa jamii za mwanzo kabisa za kina Kabili na Habil. Angalia Habil alipokuwa akimweleza ndugu yake Kabil, pale Kabil alipomwambia ndugu yake nitakuua, Habil anamwambia ndugu yake Kabil, innama yataqabbalu Allaha minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakubali maombi kwa watu wachaji, sio watu mafasiki maasi kama wewe. Utaona kuwa takwa hii ni usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka jamii za mwanzo za kina Habili na Kabil mpaka umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usia umekuwa ni huo huo. Yaqulu Allah Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Wallahi, hakika Mwenyezi Mungu alieleza hili katika Nisaa 131. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, ahlul kitab kwa maana alyahud wa nasara. Wa iyyakum, na nyinyi umati Muhammad, usia ni huo huo. Upi? Anitaqillah, mcheni Allah. Wa hiya wasiyatullah lilawwalina wal akhirin, ni usia wa Mwenyezi Mungu watu kushikamana na ucha Mungu toka jamii za mwanzo na jamii za mwisho za umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya wasiyatullah azza wa jalla li jami'il Al-anbiya wal mursalin, na ndiyo usia Mwenyezi Mungu kwa mitume wote, mitume mursal na anbiya wote pia, pamoja na kuwa wao mitume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawasisha swala zima la ucha Mungu. Ukirejea katika sura Al-Mu'minun aya nambari 51 52, Allah waambia ya ayuha rusul, enyi mijumbe nyinyi, kulu min tayyibati, kuleni vilivyo vya halali, wa'malu saliha, na mtende yaliyo mema. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu huu ni umma mmoja, umma mmoja, Mungu mmoja, mtume mmoja. Fattakuni, kwa sababu hiyo nicheni mimi. Kwa hiyo takwa wasiyatullah lijamii al-anbiya wal mursalin, ucha Mungu ni jambo alilowasisha Mwenyezi Mungu mitume wote, mursal kwa anbiya wote pia washikamane na swala zima la ucha Mungu. Wama ba'atha Allahu azza wa jalla rasula, na akumpeleka Mwenyezi Mungu mjumbe yoyote yule ila qaumihi, kwa watu wake, illa dhakarahu bitaqwa, isipokuwa alitaja swala zima la ucha Mungu. Wa amarahu, akamwamrisha an yadhkura biha, alitaja swala hilo la ucha Mungu qaumahu, kueleza umati wake. Faqala kullu nabii, alisema kila mtume, liqaumihi, kuambia watu wake, alla tattaqun, je, hamumchi Mungu? Waqala lahum, na kusema mitume kuambia watu wao, fattaqullaha wa ati'uni. Hizi ni kilma ambazo kila mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kutumia kuiambia jamii yake. Kwa hiyo fattaqullaha wa ati'un. Kwa hiyo fattafaqat da'wat, umekubaliana sasa ulingano jamii al-anbiya, mitume wote, ala hadha al-amri al-azim, kunako hili jambo lililokuwa tukufu, jambo kubwa kabisa. Wa yaqulu jalla shanuhu, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Past continuous. Ala, jueni na mzinduke, inna awliya Allah, Allah kawaita awliya Allah, wapenzi wa Mungu, mawali wa Mungu hawa. La khawfun alaihim, mawali wa Mungu hawa hawana hofu juu lao, wala hum yahzanun, na wala hawatohuzunika. Alladhina amanu, ni wale ambao waliamini, wakanu yattaqun, na waliokuwa wakimcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Yunus 62-63. Hawa ni waja wa Allah, ni marafiki wa Allah. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Falmuttaquna, bas wacha Mungu, yaisarullaha umurahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapesishia, huwarahisishia mambo yao, wayudhaifu ujuruhum, na huwaongezea malipo yao. Yaqulu Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa amma man ata wattaqa, ama yoyote yule ambaye aliotoa na kumcha Mungu, wasaddaka bilhusna, na akausadikisha Uislamu, fasaniyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi mambo yake kwenda peponi. Walmuttaqun hum dhu afkari saiba, na wacha Mungu ndio watu wenye fikra zilizokuwa sahihi. Liannahum akhtaru hasana alaqiba, kwa sababu wao wamechagua mwisho uliokuwa mwema. Yaqulu Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema unawahusu watu waliokuwa wacha Mungu. Wa yaqul jalla sha'nuhu, al aqibatu lilmuttaqin, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema unawahusu wacha Mungu. Wa yaqul, nasema tena Mwenyezi Mungu, wal akhiratu khairu liman ittaqa, wal akhiratu, maisha akhira, khairu ni bora zaidi, liman ittaqa, kwa yule aliyomcha Mungu. Wala tudhlamuna fatila, hamtodhulumiwa japokuwa unyuzi wa koko yatenda wa khairi uliotenda mtu, huwezi kudhulumiwa kabisa. Waislamu watukufu, kuna umuhimu mkubwa tushikamane na swala zima la uchamungu.
Waislamu tukufu, katika hutuba yetu ya kwanza tumeona at-taqwa fil Qur'an, ucha Mungu ndani ya Qur'ani, ikiwa ni marhala ya tatu. Muislam baada kuwa Muislam anatakiwa kusafiri kuwa na iman na kisha kufikia katika daraja ya ucha Mungu. Ucha Mungu ni daraja ya juu kabisa. Baada kuwa mtu kisha kuwa na imani, ile imani anapoifanyia matendo hufika katika daraja ya ucha Mungu. Kwa kukosekana imani na uchaji, nyumati zilizopitwa nyingi ziliweza kuangamizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika Araf 96, asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas samaa walakin kadhabu faakhadhnahu bima kanu yaksibun. Araf 96. Walau anna ahla alqura, law harfu al-imtina' alwujud. Walau anna ahla alqura, lau kwamba watu wa miji iliyoangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amanu wattaqau, wangelimwamini Mungu na kumcha Mungu, lafatahna alaihim barakat minas samaa, kwa lam yakasam, lafatahna alaihim barakatin, tuangeliwafungulia baraka nyingi zinazotoka mbinguni na ardhi, samawati wal ardhi, baraka nyingi, mvua ingeteremsha neema na ardhi ingetoa neema. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha. Fa akhadhnahum, Mungu asema tuliwakamata, tuliwashika, tuliwatesa, tuliwaangamiza, bima kanu yaksibun, kunako yale ambayo waliokuwa wanayoyatenda. Angalia watu wa Bani Thamud wenyewe wakamwambia mtume wao kwamba ukimtoa ngamia katika jiwe hili katikati ya kijiji chetu hapa, tutakuamini hayo unasema na tutakuamini kwamba wewe mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu anasali raka mbili, anaongea na Mola wake, anaambia ndiyo, atatoka ngamia. Ngamia anatoka katika jiwe na wao wanamuona hivi hivi. Allah akamwambia patakuwa na dauri sasa. Siku moja ngamia atakunywa maji, siku ya pili wao ndio wachote maji ya kutumia. Dauru ile, zamu ile, wakaona shida kwao. Wakamtafuta muhuni mmoja akamchinja ngamia wa Mungu. Allah tuambia kadhabat Thamud bitagwaha, walikadhibisha Bani Thamud kwa uasi wao. Idhin ba'atha ashqaha, walipompeleka muhuni wao. Faqala lahum rasulullah, alisema kuambia wao mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naqatallah, jamani ngamia wa Mungu huyu, fasuqiyaha, mwachieni zamu yake ya maji yani. Fakadhabuhu wa aqaruha, wakamkadhibisha na wakamchinja ngamia Mungu. Fadamdama alaihim rabbuhum, aliwaangamiza juu lao Mola wao, bidhambihim, kwa makosa yao. Fasawaha, akalingamanisha kabisa. Kama utakwenda katika ule mji huwezi kudhania kama kulikuwa kuna watu. Hii ni kwa ajili ya kukosekana iman na uchaji. Waislamu watukufu, ikiwa ni ujumbe wa hutuba ya leo ya tarehe 2 mfungo 6 mwaka 1446, ni lazima tushikamane, tusafiri mpaka kufika katika eneo hili la uchamungu. Na uchaji ndio concept ya kila ibada, kwamba kila ibada inayofanyika ni lazima ikufikishe katika uchaji, ndio lengo la ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura 5 alieleza katika sura Taha aya nambari 132, anasema wa'muru ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa'muru ahlaka bis-sala, iamrishe Muhammad familia yako kusali, wastabir 'alayha, na idumu katika masala sala. La nas'aluka rizqa Muhammad, sisi hatukuombe riziki, nahnu narzuquka, sisi ndio tunayekuruzuka wewe. Wal 'aqibatu lit-taqwa, mwisho mwema unawahusu wachaji. Kwa hiyo concept ya sala ni kumfikisha mtu katika uchaji. Zaka, Allah tueleza katika surati Al-Lail 14 mpaka 18 pale, faandhartukum naran taradha, takuofisheni moto wakao katika miale mikali kabisa. La yaslaha illa al-ashqa, hauingii moto huo isipokuwa muovu.
Alladhi kadhaba wa tawalla, mtu ambaye amekadhibisha na kukengeuka. Wasayujannabuha, atauepuka moto huo. Al-atqa, mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake na kuitakasa nafsi yake. Concept ya zaka ni kumfikisha mtu katika uchaji. Saum, Al-Baqara 183. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliamini, mmefaradhishiwa juu lenu kufunga kama vivyo ambavyo waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi ili kuendea ucha Mungu. Concept ya funga ni kumfikisha mtu katika uchaji. Saum, Al-Baqara 197. Allah atuambia alhaju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Ashhurun ma'lumat. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote atakayenuia hija katika miezi hiyo, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, fala rafatha wala fusuka, asizungumze maneno ya ovyo, asifanye vitendo vibaya. Wama tafalu min khair, khair yoyote mtakayotenda, ya'lamuhu Allah, khair hiyo aitambua Mwenyezi Mungu. Fasazawadu, chukueni masurufu, usiende kuomba huko katika hija. Fa inna khaira zadi, Mungu anasema hakika masurufu yalikuwa bora na kwenda nao hujaji, taqwa ni ucha Mungu. Fattaquni ya ulil albab, nicheni mimi enyi wenye akili. Concept ya hija pia ni kumfikisha mtu katika uchaji. Kwa hiyo kila nyanja ya ibada unaoifanya Muislamu ni lazima ikufikishe katika vazi hili la uchaji. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya yangu ya mwisho namalizia hotuba yangu katika Al-Baqara 21, Allah anawahusisha watu wote, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye alikuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, kawaumba huyo huyo Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rada Allahu an sahabati al-kiram minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali karrama Allahu wajhahu wa radiyallahu anhum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. أداء اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين وجندك المنصورين. اللهم استخلفنا في أرضك ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا وجعلنا من الذين إذا مكنتهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وجاهدوا في سبيلك حتى تكون كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.